Kweli kweli. Kwa sababu gani? Yaani Mamelodi nilivyoaminishwa na wachambuzi wetu, nilivyotegemea, nilivyoona kikosi cha Yanga nikasema mama mama mama, leo Mamelodi anashinda 100. Kumbe Mamelodi yenyewe ndio hii. Ni timu ya kawaida sana. Yaani ni timu ya kawaida. Yaani Yanga leo amedominate mchezo, Mamelodi alikuwa anakaa tu nyuma muda wote. Sawa, ni umakini tu kidogo wa Mzize, lakini leo Yanga alikuwa anaondoka na magoli ya kutosha sana leo.
Kutoka jana
Namna ambavyo wachambuzi walikuwa wanaitazama mechi ya Yanga dhidi ya Mamelodi, walikuwa wanaipa nafasi Mamelodi kushinda. Unadhani kilichopelekea Mamelodi kuonekana dhaifu mbele ya Yanga ni ipi? Na unaiona Yanga ikienda kushinda South Africa?
Nishawaambia kitu kimoja, kila timu ni bora kabla hajacheza na Yanga. Anapokutana na Yanga kila timu udhaifu wake unaonekana. Tayari Mamelodi leo ameonekana panapovuja. Na mechi ya leo inaonesha kiasi gani Yanga ana uwezo wa kwenda kupata hata matokeo kwa Madiba.
tumeona clear chance kutoka jana, clear chance zilikuwa zinaonekana na pia clear chance zilikuwa zinaonekana leo, lakini timu za Tanzania Simba na Yanga zinashindwa kutumia nafasi ipasavyo. Unafikiri wakienda ugenini wanaweza kupata matokeo?
Unajua kitu cha kwanza inabidi ukiamini kwamba leo Yanga wachezaji wake watatu wa first 11 hawajakuwepo uwanjani. Lakini Yanga imecheza kama vile wametimia. Mimi naamini mechi ijayo hao walokosekana leo watakuwepo, watakuwa sha recover. Kwa sababu mechi ijayo Yanga hana cha kupoteza. Wananchi tukutane kwa Madiba. Mamelodi anakufa. Mamelodi anakufa.
Unaiona waliokosekana leo kwenda kuongeza nafasi Yanga kupata ushindi kwenye mechi inayofuata?
Inawezekana kwa sababu Khalid Aucho akiwepo Dimba pale, Yao Yao akiwepo pale, akiwepo Pacome Zouzoua, wale wote ni wapambanaji na wale wote ni wachezaji muhimu kwenye kikosi cha Yanga. Kwa mimi naamini kabisa wale jamaa pia mechi ijayo wakiwepo ni chachu ya ushindi wa Yanga, na naamini kabisa kama Mamelodi ndio huyu, hakuna mchezaji wa Mamelodi leo ambaye hajacheza. Full squad, full mkoba, wote wamecheza, lakini kiwango chao Baka alikuwa anawachukua anaweka mfukoni anamaliza mechi.
Okay. Wanasema mashabiki wengi wanasema kwamba mechi za leo Simba na Yanga jana na leo, unafikiri kwamba nafasi kama zimekuwa ni finyu sana? Simba jana kafungwa, Yanga ka draw. Wanasema kwamba nafasi zao ni finyu sana na hii ndio nafasi yao ya mwisho kabisa. Kama umeshindwa kushinda hapa, lakini hauwezi kushinda ugenini.
Nisikilize nikwambie kitu kimoja. Yanga hajaanza kufanya maajabu ya kushinda ugenini leo wala jana wala kitambo. Alafu Mamelodi hana rekodi nzuri ya uwanja wake wa nyumbani. Mimi naamini Yanga ataenda kule hana cha kupoteza, kwa sababu sare yoyote ya magoli Yanga kaenda. Kwa ataenda kufungua booster na Mamelodi kama kawaida atakaa nyuma. Kwa naamini kabisa da Young Africans anatimba nusu finali. Yanga ana quality ya kumfunga Mamelodi. Leo kaonyesha kuna mtu mwenye swali wananchi. Kuna mtu mwenye wasiwasi na kikosi. Yanga anaenda kushinda kwa Madiba, haina shaka.
Waambie. Katika mchezo huu wa leo kutoa sare ya bila kufungana, lakini timu yako Simba Sports jana ilicheza, wewe hukuonekana uwanjani. Kwanza tuulize kwa nini hukuonekana, lakini pia kwa nini unaikatia tamaa timu yako Simba Sports Club baada ya kupata matokeo dhidi ya National Al Ahly ugenini?
Cha kwanza ni userious. Wachezaji baadhi wa Simba wapo serious. Wanapocheza wanacheza na majukwaa. Ukiangalia goli tulilofungwa ni uzembe wa Inonga. Ukiangalia nafasi tulizokosa unagundua kabisa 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 kwamba nani yule namba 7 wetu, hata nianza hadi kumsahau, Onana anakosa userious. Sehemu ya kupiga vizuri anataka apige kevu asifiwe kwenye mitandao. Ahali ashatuongoza, ilikuwa ni chance, tumepata clear chance tatu, tulikuwa tunaweza kuconvert kuwa magoli, lakini imeshindikana.
Na pia hiyo hiyo jana kwamba Simba walikuwa wamelishindwa kuwaingiza mafuado wawili ambao ni Jobe pamoja na Fred kuanzisha. Wewe unafikiri kwamba ni mafuado ambao hawafai pale Simba?
Wabovu, yani ule usajili hata wenyewe akikaa kocha na nani na nani kabisa, ule usajili ni ubovu. Kwa sababu gani?
Waambie tu ukweli, usiwafiche Mchome.
Ingekuwa kama ni usajili bora wale wangeanza first 11, wameanza na wamekaa benchi.
Mchome. Usiwafiche, waambie kabisa kwamba hata Kaduguda amesema wachezaji wa aina ile wanapatikana hata Tandale na Tandika.
Wapo wa kutosha. Unajua kwa hivi
Kwa hiyo unafikiri Simba watafute forward mwingine?
msimu ujao sasa bado tuna harakati Za kwenda kupigika kwa Al Ahly, lakini msimu ujao nadhani tutajiandaa vya kutosha.
Unafikiri Simba labda kiongezeke nini unapoenda kurudiana na Al Ahly?
Userious wa wachezaji. Wachezaji hawapo serious. Wanapokuwa uwanjani hawapo serious kabisa.
Ni wachezaji gani ambao hawapo serious hao?
Ukimwangalia Onana hayupo serious. Ukimwangalia Saido hayupo serious. Yaani jana mchezaji aliyekuwa serious alikuwa ni Kibu peke yake, na ndio alikuwa anaipigania timu. Wengine wote walikuwa wanacheza kawaida. Unapocheza na timu kama Ahly haupati nafasi za kutosha. Unapopata nafasi chache zitumie. Clear chances za jana zingepatikana leo, yalikuwa ni magoli ya kutosha. Leo Mamelodi alikaba kweli kweli.
Kwa kweli man of the match leo alikuwa nani?
Nani man of the match? Mimi nampa Baka kwa kweli. Baka amekichafua sana. Baka ameua. Baka. Unajua, nisikilize. Baka
Ndio alikuwa ndio siku yake, lakini alionyesha pia kiwango.
Man of the match Baka. Unajua Baka kinachomnyima sifa nyingi ni kwa sababu ni beki sawa. Lakini ule jamaa angekuwa ametoka nje, Baka tungekuwa tunambeba mabegani kila mechi. Yaani Baka ni bonge la beki. Baka ameua vibaya mno. Tusemeni ukweli, Baka hachezi na majukwaa. Baka angekuwa mzembe leo, wale Mamelodi walikuwa wanakuja kweli kweli. Lakini quality ya Baka na Jobu wamewazuia dakika 90. Kwa mimi naamini kabisa mechi ijayo wanaume wanaenda kupambana kwa Madiba. Yanga anaenda kupambana kwa Madiba na lolote linawezekana. Yanga akaenda nusu finali.
Leo umekuja kumsapoti mtani na akatoa suluhu ya bila kufungana. Kwako wewe unahisi mtani alishindwa sehemu gani?
Kwangu mimi kwa binafsi nilipoona shida ilikuwa kwa uchezeshaji. Maana kiungo namba 10 nafasi hapa Pacome imeonekana kwa sababu alikosekana mtu wa kupush mechi. Yaani maana anashika mpira na dribble anaenda kwenye maeneo ya hatari, alikosekana. Kwa hiyo Aziz Ki alifeli. Kwa hiyo maana nafasi hapa Pacome imeonekana bado ilikuwa wazi.
Na pia nafasi ya forward tumeona kabisa magoli wanapata nafasi lakini wanashindwa kutumia.
Sawa sawa. Changamoto unajua sisi timu zetu za Tanzania zote mbili kwa msimu huu hatuna maforward wa kutegemea. Ndio changamoto tulionao. Kwa hiyo hatuwezi tukawaangalia sana maforward kwa uwezo wao walionao, wakina Mzize, wakina Msonda wametosha, wamecheza kulingana na uwezo wao ulivyo.
Unafikiri nani timu zetu za Tanzania zimeshatoka?
Kiuhalisia mimi ni mwana Simba. Kulingana na jinsi tunavyojua hizi timu, nafasi zetu zimeishia hapa.
Lakini mtani alisema Young Africans alisema kwamba una uwezo wa kumtoa Mamelodi Sundowns.
Maneno unajua kwenye mpira maneno ni kawaida. Kila mtu anaweza kaongea kulingana na jinsi anavyojua. Lakini tunaangalia uhalisia kwenye pitch. Angalia jamaa walivyocheza, wamecheza wamerelax. Maana yake hawajapata nafasi yani hawajatumia sana nguvu kucheza mechi ya leo. Wamecheza tu wanaangalia wanafanyaje, walikuwa wanategea.
Shida Mamelodi ilikuwa sehemu gani?
Wale tu walikuja tu kurelax, walikuwa ni relax. Game walifanya tu, game imefanya ni kupata, wanaona nataka tu draw.
Naomba nimjibu. Wewe mjomba, sisi Yanga hapa. Huyu kutoka katoka yeye Simba. Yaani wao ndio wametoka. Ila sisi tuna makasiriko na hizi mechi. Tunataka tuwaonyeshe mwaka huu sisi ni akina nani. Unaona leo?
Ungeonyesha leo, hujaonyesha wewe nani?
Unaona leo? Leo wewe tulia bana, wewe ushatoka. Sisi leo tuko na mafundi hao. Huyu ashatoka. Ashatoka yeye makasiriko tu. Haya makasiriko. Sikia, sikia. Unaona leo? Kulikuwa na mafundi hao watatu hawapo. Umeelewa? Wale unasikia Mamelodi wale, sisi tumewaonyesha tu. Tunawaonyesha tu kwamba nyie tunakuja kwenu. Sisi tunaenda kupiga mbili. Mbili bila. Mimi niko hapa.
Kama hapa umeshindwa kumfunga, unaweza kwenda kumfunga na South Africa.
Unajua sisi hatujawahi kucheza na Mamelodi, si ndivyo eh? Leo si ndo mara ya kwanza toka mwaka 2021, si ndivyo eh? Leo ndo tumekutana mara ya kwanza. Mamelodi sasa hivi wako vizuri kupita maelezo, Mamelodi wako vizuri, si ndio? Kwa sisi tushakuwa ni timu kubwa sana, tumeimprove sana. Angalia watu waliocheza.
Itarajia kwa ukubwa zaidi, lakini end of the day game imetoka bila kufungana, bila bila. Unafikiri issue ilikuwa sehemu gani? Makosa ilikuwa kwa nani dhidi ya nani, dhidi ya Mamelodi Sundowns?
Kwanza namshukuru Mungu kwa kupata matokeo ya sare ya bila kufungana. Katika mashindano hayo unapopata sare ya bila kufungana kwenye uwanja wa nyumbani, tafsiri yake ni kwamba una faida ya kwenda ugenini ukapata sare yoyote ya magoli, timu ikawa imefuzu. Lakini cha pili nataka kumshukuru mwalimu Gamondi, amekuwa ndio mastermind wa mchezo wa leo.
Aliwaangalia wale wapinzani wetu wamejipanga vipi, na yeye akatengeneza mfumo. Tumeona vitu ambavyo wamekuwa wakivifanya wachezaji wetu, wamefanya vitu ambavyo vimeonyesha upana wa timu yetu ya Yanga. Tunaposema Yanga ina kikosi kipana, ni haya ambayo unayaona. Ingekuwa ni wenzetu leo hawana Chama, leo hawana sijui Saido, wasinge kufanya haya waliyofanya. No Aucho, no Yao Yao, no Pacome, Yanga inafanya vitu kama hivyo. Kwa binafsi ninatoka uwanjani nikiwa na amani, amani ambayo inanihakikishia kabisa nitakapokwenda kule South Africa nina wachezaji wangu wakiwa wana utimamu wa asilimia hata 80 kwa maana ya Aucho, Yao Yao na Pacome. Nina hakika kabisa Tanzania, kama alivyowahi kunukuliwa Manara kwamba Yanga ndio itakuwa timu ya kwanza kuleta kombe Afrika, basi sisi ndio tutakuwa wa kwanza kufuzu semi final kwenye mashindano haya makubwa.
Chances zimekuwa ni nyingi sana, lakini wachezaji wameshindwa kuzitumia. Shida ni nini?
Ni ubora wa kikosi ambacho tumekutana nao. Ubora wa timu ambayo tumekutana nao ndio umepelekea kumekuwa na hofu na pressure, lakini nataka niwahakikishie kabisa, ninaamini kabisa tunaenda kupata matokeo huko tunakokwenda.
Na pia kwa kukosana kwa nani mchezaji wa Yanga Pacome, unafikiri labda ndo Yanga ilishindwa kupata matokeo?
Hapana, haiwezi kuwa sababu ya kwamba tumeshindwa kupata matokeo kwa sababu ya Pacome, lakini bado Pacome angekuwepo kulikuwa kuna faida sana, lakini kutokuwepo kwake hakuna maana kwamba ndio imesababisha hayo, lakini uwepo wake ulikuwa unaongeza kitu fulani. Kwa mfano chances ambazo wamekuwa wakipata, labda Mzize amepata, Msonda amepata, Ziki, kwa Pacome ilikuwa nafasi zile anazitumia na anatupa matokeo.
Mashabiki wanasema kwamba mkishindwa kumfunga mpinzani hapa nyumbani ni basi mshatoka, kwa sababu hamwezi tena kumfunga mpinzani nje ya hapa.
Nataka nikukumbushe kuna mwaka Simba amecheza mechi hapa na timu ya Msumbiji, wanapata sare ya bila bila, wanakwenda kule Msumbiji, George Lucas Gaza anapata sare ya goli 1-1. Kwa hiyo sare yetu ya bila bila inaenda kuwa ina faida tunapokwenda kule. Tukipata sare ya goli nimekuhakikishia kwamba tunaenda kupata matokeo.
Unafikiri maandalizi yaanzie wapi mpaka hiyo siku ya nani ambayo mechi mnaenda kucheza South Africa?
Kikubwa kwangu mimi niwaombe wa Tanzania kwa maana ya umoja wetu, kwanza tuwaombee wachezaji ambao hawakupata nafasi, tuwaombee afya. Baada ya afya nataka nikuambie kama nilivyosema toka mwanzo, Yanga ndio itakuwa timu ya kwanza kufuzu Afrika, kufuzu semi final kwenye mashindano haya. Ndio mtazamo ambao tunao na hakika tutakwenda kufanikiwa pia.
Okay, na msipofuzu
hakuna sababu ya msipofuzu. Hawa ndio mabingwa wa nchi, hawa ndio wanaoibeba nchi hii, hawa ndio ambao watampa heshima Mama Samia Suluhu Hassan.
Unaahidi nini kwa mashabiki wenzako?
Waendelee kujiandaa tu kwa maana ya kufurahia, tunakwenda kupata matokeo ugenini na tunarudi kwa furaha kabisa. Sina hata hofu.
Jana alifungwa hapa bao 1-0 dhidi ya National Al Ahly, na wananchi wengi wakatamba ya kwamba leo watakuja kumuonyesha mtani wenu, mtakuja kumuonyesha mtani wenu jinsi ya kushinda kimataifa dhidi ya timu ngumu kama Mamelodi Sundowns, lakini mambo yamekuwa magumu pia kwa upande wenu, mmetoka na sare. Lakini kitu gani ambacho mmeshindwa na nyinyi leo kupata?
Toka mwanzo nimesema ubora wa vikosi viwili ndio umeamua haya matokeo ambayo tumeyapata.
Kwamba mtakuja kumuonyesha mtani wenu jinsi ya kushinda.
Kwa Yanga sisi hatuishi kwa maana ya rekodi za huko nyuma. Wenzetu wamekuwa baada ya ratiba kutolewa tu walisema sisi tumeaga mashindano. Labda ungeuliza hilo swali hilo, mimi na wao nani ameaga mashindano?
Unaamini ya kwamba
Sina hofu kabisa, nasema kabisa timu ambayo itakuwa ya kwanza kucheza semi final ni Dar es Salaam Young Africa. Kwa matokeo haya ambayo nimeyapata nyumbani.
Shukrani.
Asante sana.